Tarbia, ni kituo cha malezi. Lakini si hivyo tu, nyongeza yake ni kwamba pia hapo kuna swali, Masjid al-Haram kwa vyovyote ndio msikiti mtukufu kuliko yote duniani, ha? Na unaofuatia ni Masjid an-Nabawi, pamoja na kwamba kuna khilafu, na unaofuatia kwa utukufu ni huwa aloenda Baitul Muqaddas. Kwa nini atoke safari pale? Kwa nini asipandie pale? Akapanda miguuni pale pale kwenye Al-Kaaba pale pale akapanda. Swali la kwanza ambalo tutalijibu inshallah. Na kwa nini isiwe safari yake ni mara moja tu, kwamba Mungu akamchukua akampandisha, ana uwezo wa kila kitu. Lakini swali lingine labda kinachozingatiwa katika safari hii min al-Masjid al-Haram, kutoka Maka mpaka Palestine, kinachozingatiwa ni ile spidi au kinazingatiwa jambo gani, spidi iliyotumika? Naomba iwe haya maswali matatu iwe ndio tumalizie darasa hapo inshallah. Kwa nini apelekwe Baitul Muqaddas? Moja ya jawabu alilijibu Abdullah ibn Abbas.
Radhiallahu anhu
Abdullah ibn Abbas sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni ndugu yake Mtume, mdogo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam.
Yeye alipoulizwa swali hili alijibu kwamba Waarabu kwa wakati ule walikuwa na mazoea kutoka Maka mpaka kule Baitul Muqaddas ni safari wamezizoea sana. Na Mtume Muhammad hajawahi kusafiri hata mara moja safari ya kwenda Baitul Muqaddas. Sasa yeye Mtume kuwahadithia kila ambacho kilicho kuwepo pale, kuwapa habari za mahala ambapo hajawahi kufika, kila ukiuliza maswali anajibu, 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 ni ili kuwapa wepesi, hata akiwaambia habari za samawia za mbinguni iwe ni rahisi kukubali. Kwa hiyo hakukurupuka. Kwa hiyo safari hii kwa jawabu hili inatusomesha kwamba Waislamu tuwe na tabia kwamba ashiru nasa biqadri uqulihim, kwamba uamiliane na watu, utangamane nao, uishi nao kwa viwango vya akili zao. Lakini pia tahadathu nasa biqadri uqulihim, zungumza na watu kwa kiwango cha akili zao. Kwa hapa ni masuala ya kisaikolojia kwamba ilikuwa hivyo. Kwa jibu la Abdullah bin Abbas ni jibu lilopeleka kwenye saikolojia ya mtu kwamba usimpeleke mtu kwenye mambo makubwa mara moja, mchukue kidogo kidogo kulingana na akili yake. Ndio jambo tunalolisoma hapa. Lakini kwa zama zetu sasa pia tu kuna swali, kwa nini asingepanda lile eneo la pale pale, apandie pale Al-Kaaba pale, apandishwe juu ya Al-Kaaba alafu ndio moja kwa moja? Jawabu lipo kwenye linuriyahu min ayatina, jawabu lake ndio liko hapo, ili tumuonyeshe katika aya zetu mambo ambayo sio ya kawaida kwa mwanadamu. Sasa hapa linuria kwa vipi? Ni kwa sababu yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa aonyeshwe hayapo, milango yake ya mbingu haipo upande ule wa Maka, ipo katika Baitul Muqaddas. Unajua mbingu ina milango, mbingu ina milango chungu nzima. Hata ukiwa muumini wa sawasawa kuna mlango wako maalum. Ukisoma katika musnadi wa Abu Ya'la al-Musili anasema, Abu Ya'la al-Musili alipotafsiri aya ya 29 surati Dukhan, fama bakat alayhim as-sama'u
Wama kanu mundharin.
wal ardu wama kanu mundharin, kwamba haikualilia wao mbingu. Maana yake nini? Haikualilia wao mbingu na ardhi.
Yeye anasema ma min mu'minin, hakuna muumini yoyote illa walahu baban, isipokuwa na milango miwili katika mbingu. Babu yas'adu minhu amaluhu, mlango wa kwanza ni ule ambaye inapanda amali yake njema, na mlango wa pili babu yanzilu minhu rizquhu, mlango ambayo inaoshuka riziki yake. Faidha mata al-abdul mu'min, pindi anapokufa mja muumini, bakaya alayhi, kwamba mbingu na ardhi zinamlilia. Fadhalika qauluhu ta'ala, na hilo ndio neno lake Mwenyezi Mungu, fama bakati alaihim samau wal ardu, kwamba haiwalilii watu wabaya mbingu wala ardhi. Hii nilikuwa nataka kuonyesha tu kwamba mbingu ina milango ya aina chungu nzima, katika kujibu kwa nini siwe pale Baitul Muqaddas. Lakini pia kuna mlango wa roho za waumini. Mbingu ina milango maalum kwamba ukitolewa roho, kama wewe ni muumini, kuna mlango maalum wa hizo roho kupita. Wewe rejea Qur'ani sura ya 7:40, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samaa, wale ambao wamekadhibisha aya zetu na wakazifanyia kibri hawafunguliwi milango ya mbinguni, kuonyesha kwamba kuna milango ya aina mbalimbali. Sasa jawabu, eneo la Al-Kaaba ni eneo, twende kwenye mlango mtukufu kabisa kuliko yote, ambao huo mlango haujawahi kufunguliwa tangu dunia imeumbwa, isipokuwa wakati mtume alipotaka kupanda. Ni huo mlango aliotakiwa mtume kupanda, na huo mlango uko Baitul Muqaddas. Lile eneo aliopandia kwenda mbinguni ndio huo mlango wenye sharafu, ndio mlango mtukufu zaidi. Nafahamu kwamba mtume ndio ashraful khalqillah ala al-itlaq, ndio mbora wa viumbe wote.
Salli wa barik alayhi.
Kwa hiyo mlango ambao ni munasaba na sharafu yake mtume uko Baitul Muqaddas. Kwa lazima apelekwe kwenye mlango ambao ni laiqum bih, munasabatun bih, kwamba ambao mlango ambao ni munasabun bih, unaona sibiana na yeye kwa sharafu yake. Haya tuyapata wapi? An Ibn Abbas qal bainama Jibrilun qa'idun 'inda an-nabiy idh sami'a naqidha, wakati Jibril alikuwa amekaa na mtume akasikia ukelele min fawqihi, juu yake. Farafa'a rasahu faqala hadha babu min as-samaa futiha al-yawm lam tuftahu qattun illa al-yawm. Jibril akanyanyua kichwa akasema, huo ni mlango, kelele unaosikia ni mlango wa mbinguni umefunguliwa leo, haujawahi kufunguliwa hata kidogo isipokuwa leo. Na umefunguliwa kwa sababu ya nini? Bisharafi Rasulillah, kwa sababu ya sharafu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazala minhu malakun, akashuka malaika mmoja. Huyo malaika anashuka kwa ajili ya nini? Kumsalimia mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala hadha malakun nazala ila al-ardi lam yanzil qattu illa al-yawm, huyu ni malaika ambaye kashuka leo, hajashuka hata kidogo isipokuwa leo. Sasa pale Al-Kaaba, Al-Kaaba ni musamatun tamama li baiti al-izz alladhi wa qiblatu ahli samai al-ula. Al-Kaaba pale usawa na Al-Kaaba pale ni sehemu ambayo iko sambamba na nyumba ya Mwenyezi Mungu katika mbingu ya kwanza inaitwa Baitul Izz, na ile nyumba pia hufanywa tawafu anasema. Lakini pia ni sambamba na kila mbingu ina nyumba yake ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa Al-Kaaba ni Baitullah. Sasa zile nyumba ziko sambamba hivyo, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mbingu ya saba ni Baitul Maamur, ni hidhaa na Baitul Maamur. Lakini ile ile Al-Kaaba ni hidhaa na Al-Marhua, sehemu ya mbingu inaitwa Marhua, ambao ni kituo cha ruasail malaika, wakuu wote wa malaika mbingu saba wana kituo chao kinaitwa Marhua, au kipita mbingu saba huko.
Lakini ni hidhaa na kursiyu, ni hidhaa na kadha na kadha, mpaka unafika sasa maeneo ambalo kuwa akitakiwa kutembelea Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
kuyafika kwa haraka na bila vikwazo, kule ambapo angekutana na malaika katika kila mbingu, sio eneo la Al-Kaaba, ni eneo la Baitul Muqaddas. Hapa unasoma nini? Unasoma kwamba usiwe na haraka ya kuwa mkubwa, mambo yaende kwa process kidogo kidogo, sababu huyu ni mtukufu wa daraja, lakini angalia akapelekwa hatua kwa hatua, na lazima maisha yafate kanuni.
Sahih. Sahih.
Maisha yafate kanuni, ufuate kanuni za maisha, utaishi vizuri. Lakini pale pia sababu nyingine inayotolewa, rejea Hadaiq ar-Ruhi war-Raihan, kwamba lile eneo pale la Baitul Muqaddas ndio eneo lilokuwa karibu zaidi na mbingu kuliko eneo lingine lolote duniani. Kwa hiyo kupanda pale ilikuwa ni kwa sababu pia ule ukaribu, japo hata kungekuwa na umbali isingekuwa, lakini ni pia ni kuonyeshwa kwamba sisi Waislamu kuna jambo tunasomeshwa hapo. Usitake mambo magumu magumu. Dini bwana nyepesi. Sio lazima ufanye nyiradi zako juu ya mbuyu. Unaweza ukafanya sehemu nyingine yote tu. Dini ni kitu chepesi, umefahamu? Lakini katika hili kuonyeshwa Mwenyezi Mungu kumuonyesha, utashangaa tumezoea sana mada za sayansi, lakini mbona hapa hatugusi hata ladha ya sayansi kidogo? Sayansi haipo kabisa hapa bwana kwenye Isra na Mi'raj, kwa sababu huyu haendi angani, anakwenda mbinguni. Kuna anga na kuna mbingu mabwana. Angani ndo anakwenda kina Armstrong, ni juu tu hapo, hata ukijitahidi unakwenda, lakini mbinguni, kwenye mbingu ni mbali kabisa, huwezi, haiwezekani. Kwa sababu kwa baina kulli samai wa ila allati taliha masiratu 500 am, baina ya kila mbingu na ile ambayo inafuatia ni mwendo wa miaka 500. Fanya mwendo wa miaka 500 hii. Kabul Ahbar yamepima akasema ni chochote kile ambacho kina kasi kuliko vitu vyote duniani, kasi yake ya mwisho iwe miaka 500 ndio ni baina samai wa ila allati taliha, baina ya mbingu na ile ambayo inafuatia. Sasa chenye spidi kuliko vyote katika dunia ni mwangaza. Kwa sekunde moja mwangaza unakwenda kilomita zaidi ya 300,000. 300,000 kama na 30 hivi kwa sekunde hii. Sasa spidi hiyo uende kwa muda wa miaka 500 ndio unafika katika mbingu ya kwanza. Yuko ambaye ataendelea kuishi duniani akafika mbinguni? Kwa hiyo utaona utukufu na ukubwa wa safari ya Mtume. Ndio maana sayansi hapa hatugusi kabisa mambo ya lithosphere, barosphere na kadhalika, hemisphere sio na kitu gani, hatugusi kwa sababu hayana maqam katika safari ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hakuhitaji chombo cha namna hiyo, alikuwa anahitaji Isra, kupelekwa na mukawinul mukawinati, lakini pia mukawinul maknunati, yule mwenye kupatisha vile.